Na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mimi nimepata fursa hii na bahati ya kuweza kupata chanjo kwa sababu mke wangu anafanya kazi UN, yuko Bangladesh na yuko katika shirika la UNICEF. Kwa hiyo kama mfanyakazi wa UNICEF na wa Umoja wa Mataifa, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wameweka utaratibu wa kuwapa chanjo wao pamoja na familia zao. Kwa hiyo nilipata taarifa hiyo, nikaletewa kwenye email yangu fomu ya kujaza, nikajaza fomu hiyo. Baada ya kujaza fomu hiyo nikasema kwamba mimi niko tayari kuweza kupata chanjo. Baada ya kujaza hiyo fomu nikajulishwa kwamba je, unaweza kupata hiyo chanjo na kwamba leo tarehe 22 mwezi wa 7 saa 5 uweze kuja kwenye kituo hiki cha Umoja wa Mataifa uweze kupata chanjo. Kwa hiyo nikakubali, na leo ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa natarajia kwenda kwenye graduation ya chuo cha jeshi, lakini kwa sababu nilipata National Defense College leo wana graduation na mimi huwa naenda kufundisha pale. Kwa hiyo nilikaribishwa kwenda huko, lakini sasa sikuweza kwenda kwa sababu nimepata appointment ya kuja kupata chanjo. Na nimesoma habari ya hizi chanjo na nimekuwa nazifuatilia. Ni chanjo ambazo zimekubaliwa na jumuiya ya kimataifa, zimekubaliwa na shirika la afya duniani. Kwa hiyo chanjo tunayoipata hapa ni ya AstraZeneca, kampuni ya AstraZeneca ndiyo ambayo imeleta chanjo zilizokuja katika Umoja wa Mataifa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimepata chanjo ya kwanza, na kama unavyoniona, baada ya kupata chanjo niko imara, hamna tatizo lolote, na nasubiri. Nimefahamishwa kwamba panaweza kuwa na reaction kama kawaida, chanjo zinaweza kuwa na reaction kidogo, ukapata homa na hivi, lakini mpaka hivi sasa na nusu saa toka nimepata chanjo hii, hali yangu iko vile vile. Na kwa kuzifanyia utafiti, nimezifanyia utafiti wa kina kusoma taarifa mbalimbali kwa ujumla. Naamini kabisa hizi chanjo zilizopitishwa na jumuiya ya kimataifa, zilizopitishwa na shirika la afya duniani, ziko salama. Na kwa hiyo Watanzania tutakapopata fursa ya kupata chanjo hizi, tuweze kuzipata hizo chanjo. Lakini pia natoa wito kwa serikali. Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na waziri yule akampa kwamba wako tayari Marekani kutusaidia katika swala la kupambana na corona na kuweza kutupatia chanjo. Vile vile alipozungumza na mwakilishi wa mfalme wa United Arab Emirates wa Abu Dhabi, pia walijitolea kwamba wako tayari kuisaidia Tanzania kuweza kupata chanjo. Kwa hiyo hizi fursa zote ambazo zipo, basi tunaitaka serikali iweze kuzitumia hizo fursa na kuipata hiyo chanjo. Kwanza wauguzi wetu, watu wanaofanya kazi katika mashirika yanayotoa huduma za afya, mahospitali, zahanati, vituo vya afya, waweze kupata hizo chanjo awali, na serikali itoe taarifa kwa wananchi. Kupata chanjo kuwe ni hiari, lakini serikali itoe mafunzo na itoe elimu kwa wananchi kwamba chanjo hizi kwa ujumla wake ni salama. Ni watu wachache sana wanaopata matatizo. Na ikiwa kama rais tayari kaishapata chanjo, basi awaeleze Watanzania kwamba tayari yeye kaishapata chanjo. Kama bado, basi afanye utaratibu apate chanjo na apate chanjo hadharani. Na jumuiya ya kimataifa na shirika la afya duniani zimepitisha chanjo hizi kwa ziko salama, basi Watanzania waweze kujenga imani hiyo, kwa sababu hivi sasa kuna watu wengi hawana imani na mambo haya ya chanjo. Kwa hiyo pana umuhimu wa kutoa elimu. Chanjo iwe ni hiari, lakini watu wakipata elimu kwamba chanjo hizi ni salama, Watanzania wengi watajitokeza kuweza kupata hizo chanjo.
Jana kupitia waziri mkuu tumesikia akisema kwamba chanjo mbili.
Tayari zimefika. Natumai moja itakuwa ni AstraZeneca ambayo kama alivyosema rais kwamba kwa hiyo au diplomatic. Chanjo hizi unafikiri Mheshimiwa Lipumba, kuna haja sasa ya kuweza kutolewa kwenye hizo hospitali za taifa na baadhi ya hospitali kwa ajili ya faida ya wananchi ambao hawana?
Na Kwa chanjo ambazo zilizokuja nadhani ni chache, maana nchi yetu hii ina tuko kama karibu ni watu milioni 60 na watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 ndio ambao wanaostahiki kupata hizi chanjo, wanaweza kuwa karibuni milioni 30. Kwa hiyo unapohitaji watu wapate chanjo unahitaji chanjo nyingi. Kama na hizi chanjo hizi unapaswa uzipate mara mbili. Kama hivi nimepata leo chanjo ya kwanza, basi nitahitajika kupata baada ya wiki 6 hivi kupata chanjo ya pili. Kwa hiyo tunahitaji chanjo sio chini ya milioni 60 kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania wote watu wazima ambao waweze kupata chanjo mbili mbili. Kwa hiyo zilizopatikana ni kidogo sana, na hizo zaidi zitaanza labda kutumiwa kwa watu ambao wako katika mstari wa mbele katika kupambana na maradhi haya, wafanyakazi katika mahospitali ambao kila wakati wanapata wagonjwa ambao wanaweza kuwa na maambukizi ya maradhi haya. Kwa hiyo hao ndio waweze kupewa kipaumbele kuweza kupata hizi chanjo. Lakini pia kuna watu wazima ambao wanaweza kuathirika sana na maradhi haya, na hao waweze kupewa kipaumbele. Chanjo ambazo tumezipata bado ni chache sana. Kwa hiyo pana kila sababu ya kutumia na serikali kuweza pia kuwapa fursa sekta binafsi ambao wanaweza kupata hizi chanjo ambazo ziwe za uhakika, basi nao pia waweze kuziingiza hizi chanjo, kwa sababu zinazohitajika ni nyingi sana, na tuweze kufanya mazungumzo na rais ana goodwill katika jumuiya ya kimataifa, na hasa ukitazama tulivyokuwa na msimamo wetu kuhusu swala la corona na msimamo huu ulivyobadilika Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani. Kwa hiyo ana goodwill katika kimataifa na anaweza akaitumia fungate hiyo na kutuwezesha kupata chanjo za kutosha. Nchi za kwa mfano falme za Kiarabu wamekuja hapa, wamezungumza naye, wako tayari kutusaidia katika kupata hizi chanjo, na hawa wana fedha za kutosha kabisa. Vile vile Prince wa Saudi Arabia, waziri wa mambo ya nchi za nje, alikuja hapa naye akasema yuko tayari kuweza kusaidiana na Tanzania kuweza kupambana na maradhi haya ya corona. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kuweza kulichangamkia jambo hili, lakini pia tuweze kutoa elimu. Tuweze kutoa elimu kuhusu maradhi haya na hali ambayo chanjo hizi ziko salama. Na isitoshe tuweze kufanya vipimo. Hivi sasa hatufanyi vipimo vya kutosha kuhusu masuala haya ya chanjo, na gharama za kupima ni za juu sana. Na vile vile tutumie nafasi hii kuweza kujenga mfumo wa afya, mfumo wa huduma za afya ulio mzuri tokea kwenye zahanati vijijini, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda mpaka hospitali za kitaifa. Tuweze kujenga mfumo imara wa kuweza kutoa huduma za afya. Kwamba naweza kuja hapa saa 5 kuweza kupata chanjo hiyo, na chanjo hiyo ni jambo la hiari, na mimi nimefanya utafiti kupitia Shirika Afya la Dunia limesema kwamba ni chanjo salama. Na kwa hiyo nimekuja hapa na haichukui muda na unadungwa kisindano kidogo na wala hakiumi. Hapa ndio ambapo nimedungwa hiyo sindano na bado niko najisikia imara. Baada ya kupata hiyo, unaambiwa uweze kupumzika kama dakika 15 hivi, na ikiwa kapata kuwa na matatizo yoyote basi uweze kuwajulisha madaktari, lakini kwa ujumla hawategemei kuwa patakuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo natoa tu wito kwa serikali kuweza kuweka mpango mzuri wa Watanzania wote ambao wako tayari Waweze kupata chanjo hii, lakini vile vile serikali iweze kutoa elimu, kwa sababu kuna watu wengi wana wasiwasi kuhusu hizi chanjo. Hizi chanjo zimefanyiwa utafiti, ni chanjo ambazo ziko salama, watu wengi wameshapata hizi chanjo, na kwamba na sisi pia tuweze kupata hizi chanjo, kwa sababu kwa maradhi haya kama hatukupata chanjo watu wengi, virusi hivi vinabadilika badilika. Na kama hivi sasa kuna hiki kirusi cha corona cha Delta ambacho ni hatari sana. Na ukipata corona ya Delta unakuwa na virusi vya corona kama mara 1000 ya vile virusi vilivyoanza wakati ugonjwa huu ulipoingia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Watanzania wengi waweze kupata chanjo hizi kusudi hivi virusi visiwe vinabadilika badilika. Na serikali tayari, Mama Samia Suluhu Hassan ana rais wetu ana kisimati cha kuwa ndio rais mwanamke katika nchi za Kiafrika. Viongozi wengi wana mthamini sana, wanahitaji afanikiwe, wako tayari kuweza kumsaidia katika kupambana na maradhi haya ya corona. Alipozungumza na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, waziri huyu alimweleza yuko tayari kuisaidia Tanzania katika kuweza kupata hizi chanjo za corona. Vile vile alipokuja mshauri ama mwakilishi maalum wa Falme za Kiarabu, nchi za Falme za Kiarabu, alipokutana naye pia alimueleza kwamba wako tayari kuweza kuisaidia Tanzania kuweza kupata chanjo. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao hivi sasa wanaitakia mema Tanzania katika swala zima hili la kupambana na corona. Kwa hiyo tunaitaka serikali itoe elimu kwa Watanzania, lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan atumie fungate yake alionayo tuweze kupata hizi chanjo, lakini pia tuweze kupata elimu kwa Watanzania na tuweze kujenga mfumo mzuri wa afya tokea zahanati vijijini, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda mpaka hospitali za kitaifa. Tuwe na mfumo mzuri wa kutoa huduma za afya.
Sawa. Pengine unazungumziaje mapambano ya corona tangu serikali ya awamu ya sita imeingia?
Alau kule kutambua kwamba haya maradhi yapo na tuweze kuchukua tahadhari ni hatua nzuri, na kusisitiza kwamba tuweze kuelekezwa na sayansi ni hatua nzuri. Lakini bado vipimo si rahisi. Halafu Watanzania pia tumekuwa sio wepesi wa kufuata maelekezo ya wataalamu wa mambo ya afya. Kwa hiyo tunahitaji tuendelee na taarifa hizi, lakini pia tuweze kuwa na vipimo na iwe rahisi kupata vipimo. Hivi sasa vipimo bado ni ghali, ni zaidi ya $100 kupata kipimo ukienda hospitali. Kwa hiyo wengi hatuwezi kufanya hizo testi za maradhi haya. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kufanya vipimo, gharama za kufanya vipimo ziwe rahisi zaidi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.